Chuo leo anafunga na kuingia, funga ingia. Huwezi kuweka kitasa hiki. Ndio kwa sababu tusema ufunge mara mbili. Kwanza vyenyewe ni durable na price yake iko juu, lakini nyie mmeacha kununua juu, mmenunua vya chini one kwa bei ya chini.
Mhandisi alitukatalia kwamba tulimuuliza maana ya three lever ni nini, tueleze. Sisi tunajua three lever kwa sababu na sisi wengine tunafungua ni 1, 2, 3, 4.
Nani profession kwenye manunuzi? Hivi afisa manunuzi shughuli yake hasa ni nini?
Ni kununua.
Kuhakiki na ubora, kununua na kuhakiki ubora. Sawa.
Lakini wakati mwingine kwenye huu mradi kuna vitu tulikuwa tunanunua labda mhandisi asipokitaka.
Haya, nikuulize, Kisaka na duka la vifaa vya hardware.
Yeye ni mzabuni wa vifaa vya ujenzi.
Hata leo tukienda.
Yeye anashughulika na kwenye mkataba, kwa sababu wazabuni sisi tuliwapata Jipsa. Wakati mradi umeanza tulienda Jipsa. Tukaomba watu wanaoshughulika na vifaa vya ujenzi.
Ngoja. Nienda kwa Kisaka.
Ndio ndiye alishinda.
Nimenunua bidhaa hii kwa Joseph Kisaka. Overall size 8 vitasa, 3 lever, motor slack, shilingi 70 kila piece. Na pisi zote ni 368.
Sawa kabisa.
Mbona hii one lever? Na nimenunua kwa Kisaka.
Ndio nakwambia Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba tuliagiza kama ilivyoagizwa kwamba ni 3 lever. Tukaipeleka kama kwa mhandisi. Mhandisi akakubaliana na mzabuni.
Na one lever shilingi 25,000.
Ni kweli mheshimiwa, 25 hapa mtaani
Mhandisi akakubaliana
25.
na sawa mheshimiwa.
Ndio, sikiliza sasa. Wewe ni afisa manunuzi, nimekuamini. Na tumeleta bilioni 1 na milioni 400. Tunataka value for money.
Sawa kabisa.
Tuliagiza hapa tufunge 3 lever.
Ni sahihi kabisa.
Nyie mmenunua 1 lever kwa bei ya 3 lever.
Tulihoji kwa mhandisi kwamba na tuliandika, mimi niliandika dokezo.
Ulihoji vipi? Wewe si afisa manunuzi? Haya, vizuri. Wewe ulihoji, lakini ulishaambiwa 2 lever, 3 lever shilingi 70,000.
Hakuna kitu.
Soma hapa, imeandika 3 lever lakini vitasa 1 lever.
Ni sahihi.
Hivi mmepata wapi?
Alileta mzabuni huyo baada ya kuwasiliana na mhandisi.
Kamanda PCCB, nipo. Chukue wewe. Kati ya mambo ambayo hatuyahitaji ni udanganyifu. Tunaposema nunua kitasa kwa ajili ya taasisi ya elimu au taasisi ya serikali, lazima value for money izingatiwe. Nyie mmeenda kununua vitasa kwa Kisaka, afu Kisaka ni duka la nguo. Kisaka ni duka la nguo, sio duka la hardware. Na vitasa hivi vyote hivi hapa shilingi 25,000. Ungenunua 3 level hiyo 2 lever shilingi 40,000, ambayo ni hii hapa 40,000. 40,000. Lakini nyie mmenunua 3, mmepeleka huko, lakini hapa mmeweka
2 1 1.
1. Vile mlivyokusanya huko viko hapa ambavyo mmejaza hapa. Mmenunua PV namba 38/9, mmenunua 2 lever pisi 135 kwa shilingi 60. Mmeonyesha mmenunua kwa vocha namba 26/5 3 lever pisi 65 kwa shilingi 70. Mmenunua 3 lever kwa vocha namba 3/11 20 pieces shilingi 80,000. Mmelipa PV 26/7 3 lever pisi 144 kwa shilingi 60,000. Hapa mmeleta 1 lever. Hizi mmetoa wapi na ile mmetoa wapi? RPC amekuja? Nenda kamata mtu anaitwa Kisaka huko mjini. Tie mweke ndani. Tutapata maelezo yote. Kamanda TAKUKURU, fanya kazi yako.
Total Fiscal Solution ni wasambazaji na wauzaji wa mashine za EFD na risiti zake original Tanzania nzima. Tuna ofa ya punguzo la bei kwa mashine zetu za EFD aina ya Tremo S na Tremo M kutoka 590,000 mpaka 550,000. Pia kwa punguzo la annual maintenance contract kutoka 150,000 mpaka 120,000 inayojumuisha ETR mashine tu. Mashine zetu za Incotex zinapatikana kwa 590,000 tu, ambazo ni Incotex 181F na Incotex 133. Tunauza paper rolls original za TRA. Tuna electronic signature devices. Tuna printer yenye uwezo wa Bluetooth. Fika kwenye ofisi zetu zilizopo City Mall, ghorofa ya kwanza, Morogoro Road, Dar es Salaam, au tupigie kupitia namba 0755 22 59 70. Tupo kwa ajili yako.